Mambo vipi? Karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana, ni mwendelezo wa stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kikubwa ni kukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, make sure kwamba unajiunga nasi, subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu. Nilikusogezea stori hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize, Diamond pamoja na Esma. Hatimaye Mwijaku ameweza naye kuzungumza ya kwake kuhusiana na hizi stori ambazo zimekuwa ni kubwa sana, kwamba Harmonize anatoka kimapenzi na Esma, lakini pia Harmonize alithibitisha ya juzi hapa ya kwamba ana ukaribu na Esma baada ya kushare na sisi ya kwamba kwenye ile ngoma mpya ya DJ7 akiwa amemshirikisha Harmonize, zile sauti za mwanamke ambazo zinasikika pale, basi yule ni Esma. Licha ya kwamba kuna ugomvi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Esma pamoja na kaka yake Diamond, na Esma alikuwa akijaribu kila mbinu kuomba msamaha kwa kaka yake, lakini mbinu zote ambazo alikuwa anatumia zikawa zinagonga mwamba. Harmonize akaona haitoshi, aongee na hilo ya kwamba kumbe bado wanaonana, mahaba ni moto moto, akaingia mpaka studio na Esma akajitolea sauti yake kupendezesha wimbo. Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare hapa picha ya zamani kabisa ya Makonde Konde Boy Harmonize akiwa na Esma kipindi hicho, wakati Harmonize bado yupo Wasafi, mwembamba, mwili wa kawaida kabisa, lakini pia Esma anaonekana pia ni mwili mdogo mwembamba, mwili wa kawaida. Kwa hiyo ni picha ya kitambo sana. Mwijaku hapa ameandika kwamba kwa hiyo sasa hivi rasmi Mwambino anamuita Makonde shemeji, kweli malipo ni hapa hapa duniani, ya kwamba sasa hivi Diamond anamuita Makonde Harmonize shemeji, kweli malipo ni hapa hapa duniani. Swali linakuja, je, kwenye harusi atatoa zawadi gani kwa sifa zake za kutoa zawadi kwenye maharusi? Huyu ni Mwijaku hapa kamalizia na kucheka, anauliza swali kwamba unadhani Mwambino yani Diamond atatoa zawadi gani kwenye harusi ya Harmonize pamoja na Esma, kwa sababu amekuwa mara nyingi sana na kuwa na sifa wakati wa kutoa zawadi kwenye maharusi. Lakini hapa kwenye caption ameandika ya kwamba sema wametoka mbali sana, kwamba Esma na Harmonize wametoka mbali sana. Nimepita hapa kwenye comment baada ya Mwijaku kuandika hayo ya kwamba Mondi atatoa zawadi gani, lakini kwamba Esma na Harmonize wametoka mbali sana. Ameandika kwamba huyu Mwijaku ni mmoja tu, mimi nasema siku hizi na muamini 100%. Akiongea kitu kinatokea, nilianza kumwamini ile scenario ya EFM. Huyu mwingine anasema jamani Mwijaku eti shemeji. Huyu mwingine anasema bado najiwazia ni hivi kwamba nyie wote mnaamini ya kwamba kweli Makonde anatoka na Esma. Huyu mwingine anasema hapa ya kwamba hatutaki magari, range zipo za kutosha, achana na zawadi, Mwambino hawezi kufa na undugu utakuwa umekwisha hapo hapo. Huyu mwingine anasema ya kwamba huyu dem ni nani, mbona mzuri kama Rihanna? Anazungumzia hapa Esma kwenye hii picha yake ya zamani. Huyu mwingine anasema bila kumtaja Mwambino hutoboi. Huyu mwingine anasema Harmonize alivyokuwa na akili huwa ni mtego, akishatembea naye tu biashara imekwisha. Huyu mwingine anasema ndugu zangu, mimi siamini hadi leo kwamba Makonde kapiga Esma. Kwa hiyo comment ni nyingi sana baada ya Mwijaku kuandika ya kwamba nao Diamond anamwita Makonde shemeji na asijue atatoa zawadi gani kwenye harusi yao. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini niko si kubwa zaidi, story nyingi zaidi ambazo zina trend kwenye social networks zote tutakujuza hapa. Kikubwa kaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu. Kwa hiyo maybe Makonde atakuja kufunga ndoa na Esma. Je, wewe unadhani hili linawezekana? According to Mwijaku, tuachie maoni yako hapo kwenye comment section.